Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Tena kwenye harakati kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba hayawi hayawi ya ngao ya jamii ni kwa mara ya kwanza kambi ya wakimbizi inashuhudia ngao ya jamii, mshindi kati ya watoto wadogo atamenyana moja kwa moja ya Jumapili ile ya tarehe 21 kwenye uwanja wa Yokohama ambao tulikuwa tunashuhudia muda mrefu bila mtanange wowote kuwepo, lakini pia tutashuhudia mshindi wa watoto wadogo ambaye alikuwa ni R1 Sport dhidi ya Ide Espoir ambaye ni mshindi wa Shabani Cup. Na kwenye harakati za kusaka tonge tupo kwenye kampeni zile, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa ni wahovyo sana, usimuone sura labda ikawa kidogo ni lemaa, lakini kazi anayoifanya ni ngumu zaidi. Lakini nahodha, ningehitaji kujua kipi ambacho labda kinakufanya uwepo hapa. Najua hukijui, lakini jitambulishe kidogo.
Ya, kwa majina mi naitwa Sadik Saleh Barwan Kakembe almaarufu Inonga au Private Jet.
Yes, majina mengi sana hayo yakiwemo ya asili Private Jet, kwa nini na Inonga ilikuja ya ziada hiyo ya Private Jet, kwa nini labda uliamua kuiongeza wakati mashabiki wengi wanakuzoea kukuita Inonga?
Private Jet ni kwamba imetokea kwa sababu nilipewa na mwalimu wangu Kadafi, kasema kwamba yani upande unaochezea wewe uhitaji hata msaada, yani unatakiwa ufanye vitu vyote wewe. Kama ni kukaba ni wewe, kama ni kufunga ni wewe, yani vitu vyote vinakustahili wewe. Kwa hiyo hilo jina mimi nikalipokea hivyo hivyo.
Yes, ni mwaka wa ngapi unacheza kama mchezaji wa timu ya R1 Sport?
Mwaka wa saba mpaka sasa.
Mwaka wa saba. Fainali ambazo wewe mwenyewe umezicheza ni kama ngapi saizi?
Fainali ni tatu, ni kizani tatu.
Tatu.
Yeah.
Makombe yote umenyakua aidha?
Makombe yote nimenyakua.
Unakumbuka fainali yako ya kwanza ilikuwa ni fainali gani?
Fainali yangu ya kwanza sikumbuki jina la ligi, ila na kumbukumbu tu na timu niliyocheza nayo ya D1.
Yes, ilikuwa ni timu gani? Ilikuwa ni D1 uwanja wa Yokohama.
Ndio.
Ushindi ulikuwa upande gani?
Ushindi ulikuwa ni upande wetu tu.
Yes, na fainali ya pili ikiwa ni fainali ya wewe na timu ya Hodari najua.
Yeah.
Na ya mwisho hii dhidi ya Regideso, makombe yote umenyakua, lakini pia upo kwenye harakati za kucheza fainali. Kishindo ni kesho ambayo ni Jumamosi ya tarehe 20. Jumapili unaenda kucheza na timu ambayo kidogo ni daraja la chini, lakini daraja ni jina. Mmejiandaaje kuhusiana na mchezo huu ambao kidogo najua hauwezi ukawapa pressure zile?
Ya, si tumejiandaa ipasavyo, japokuwa kauli inayosemekana kwamba ni daraja la pili, lakini ni vijana kama sisi na wanajituma na wanafanya mazoezi kama sisi, lakini sisi tutatumia ukubwa kwa sababu ndo kitu tunachoringia mpaka sasa, na tuna asilimia kubwa sana ya kupata ushindi, na ukiachana na hayo pia vile vile tunajiandaa kama timu.
Tunajiandaa kama timu. Ni kwamba tumeshuhudia kikosi ambacho ulikuwa nacho ligi ya watoto wadogo, sijui kikosi kile cha kina Ushindi Mdogo, kina Makoma, lakini pia kina Zokora, kina Kichuya, kina Koman, kama watakuwepo, aidha unakupunguza aidha kuongeza kwenye kikosi kile.
Ya, mi nahisi kuna kuongeza na pia kuna kupungukiwa, maana mpaka sasa nimemkosa Kichuya, Ushindi pamoja na Zokora, bado sipo nao, lakini wengineo wamesalia hapo kwenye timu, lakini nahisi kuna kuongeza, na unajua mi ni captain, sijapewa ukamilifu kwamba kuna wachezaji ambao washakamilika au vipi, lakini wachezaji wote ambao fununu zao nahisi zipo za usajili, lakini ikikamilika basi itatangazwa kwa wanajamii kwamba wao wamesajiliwa na timu na wengine bado usajili wao hujakamilika.
Sasa kuna fununu ambazo labda unazisikia na hizo tayari hata kwenye mitandao ya jamii tumeanza kuzipata, ni wachezaji wa kutoka nje, aidha ni wachezaji ambao watakuwa ni hapa hapa wazoefu wa ligi za hapa nyumbani.
Cha kwanza nahisi kwamba ni wa hapa hapa. Cha kwanza nahisi ni wa hapa, alafu cha pili nahisi kuna wengine watatoka nje. Watatoka nje kwa sababu timu huwezi ukaiweka kama vile ni kituo fulani cha kulea watoto yatima. Lazima wawe na wazoefu wengine waliotoka mbali na wengine wa hapa hapa ndani.
Unahisi labda mashabiki wengi wanatamani sana kuwaona mkiwa mnafanya vizuri, lakini ligi ya JRS ambayo mlitolewa na timu ya GHID Sport, kwa nini labda mlikuwa hamjafanya vizuri, kitu ambacho mashabiki wenu mshawazoesha kwamba mkienda kwenye ligi mnakuwa mmejikonki vya kutosha?
Ya, mi naweza nikasema kwamba ligi ile ni kwamba tulipewa mapumziko na kamati kwamba tusishiriki, lakini kulingana na taarifa zilivyotoka kwamba kama hatuposhiriki ligi ile pale lazima tutapata na adhabu. Kwa hiyo ile ilitufanya si tuingie. Tuliingia kwenye ligi, sio kwamba hatukupenda, tulipenda kwa sababu si wachezaji ndio kiu chetu mpira. Kilichosababisha si tuwe na performance ya chini ni kwa sababu mchoko ule. Mchoko ule bado tulikuwa na hali ambazo ni za majeraha sana. Kwa hiyo hilo naweza nikasema ni sababu kubwa ya sisi kutoperform vizuri.
Kuna mchezaji yeyote wa timu ya Ide Espoir ambaye labda ukawa unamjua kwa kazi yake labda ya uwanjani?
Kiukweli mimi sijawahi kuwafuatilia. Sijawahi kuwafuatilia, ila na kumbukumbu tu ya mchezaji fulani dogo fulani hivi white white, sijui ana perform namba ngapi, ila ni namba 5 ya ule pale ni mtoto wa dadangu mimi.
Tano.
Kwa hiyo ule pale ndo na uzoefu nao, nishakutana naye mazoezini kule kwao, naziona kazi zake ni nzuri sana.
Yeah. Kwa hiyo unawaambia mashabiki watazamie kitu gani? Aidha mchezo utakuwa ni mwepesi, aidha mchezo utakuwa ni mgumu, aidha hili tayari mshabeba.
Ya, hii tayari mimi nahisi tushabeba.
Mshabeba.
Uhakika.
Nakutana Yokohama, majirani kabisa na timu ya Espoir Ide, unahisi labda itakuwa ni rahisi kwenu kupenya, aidha itakuwa tayari ile confirmation?
Ule uwanja kwanza mimi ni mzoefu nao, na pia wachezaji wetu wengi ni wazoefu kwenye ule uwanja. Maana mchezaji ukiwekwa kwenye shamba la vita lazima kwanza ufanye kile ulichotumwa na mwalimu. Mimi nahisi pale urahisi tu ni kufunga tu mabao mengi sana na tutafanikiwa pakubwa sana.
Yes, wao walisema hawana wasiwasi na nyie, sijui na wewe huna wasiwasi na timu ya Ide Espoir, lakini mchezo wa fainali ni mchezo ambao mtoto hatumwi dukani. Lakini tukiachana mbali sana na mchezo wa fainali, nyie ni wazoefu, lakini pia na wao ni wazoefu. Unahisi labda ligi ambayo tukiachana na fainali ambayo inapangwa, mpo na KM Tetezi, lakini pia Buffalo na majirani zenu hapa wa Club United, mmejikonki vipi kwa ajili ya kuwafesi majirani ambao mshakuwa na uzoefu wa kukutana nao mara kwa mara wa KM Tetezi?
Mimi naweza nikasema kwamba ni technical bench la makocha watajaribu kuangalia hilo swala kwa sababu ni swala ambalo lipo juu yangu, ila kuhusu kujipanga sisi tumejipanga. Na ndo hapo ningependa kukumbushia kuhusiana na masuala ya usajili. Mpaka sasa timu inakaribia kuwa na wachezaji 30 ni kulingana na mechi tulizozicheza hapo nyuma na fainali tunaiandaa, na ili ligi inayofuatia ili tuwe vizuri na tuwe tumejikita vizuri kwenye masuala ya mazoezi na tuweze kupata ushindi katika kila mechi ambayo tulizopangwa nazo. Ni kwamba kikosi kinasukwa na pia tunafanya mazoezi vizuri, na kwenye asilimia 99 na sisi tunaweza kuwa tushazikamilisha kulingana na mazoezi tunayoyafanya.
Yes, unahisi labda timu ya R1 Sport ni timu ambayo ina mapungufu sehemu gani? Nyuma, golini, katikati ya uwanja, aidha kwenye mashambulizi?
Haina mapungufu, popote pale pamekamilika, maana mpaka sasa timu yetu ina kila namba wanaperform wachezaji watatu watatu, wanne wanne. Sasa sidhani kama kuna madhaifu yoyote, maana timu hii hapa unapopata nafasi ujue kwamba umefanya zoezi nyingi sana na umejikita kwenye masuala ya kujali sana mpira, lakini ukisema kwamba ukae nyumbani hutaki kujali zoezi, na hisi tu kiti kitakuhusu.
Yes, ni kwamba fimbo ambayo iliwapiga nyie mkiwa mnamenyana dhidi ya timu ya GH Ide Sport, unahisi labda hiyo fimbo haitatumika upande wa Ide Espoir?
Hata itumike, maana mi nadhani mechi ile si tulienda kucheza kwanza, kuna wachezaji wengine walikuwepo majeraha, wengine walisema kwamba hawataenda kwenye mechi. Kwa hiyo mpaka pale kuja kupatana kabisa tuende tukacheze hiyo mechi, na sisi ilikuwa ni majira ya saa 9 hivi ndio tukapatana tukaenda kucheza hiyo mechi. Lakini hata wajiandae vipi, waseme kwamba wanachukua fimbo gani, sisi lazima tuchukue.
Lazima mchukue, itakuwa ni kombe yenu ya ngapi?
Hii itakuwa ni ya 5.
Ni kombe ya 5. Na wewe kama binafsi na moja kati ya watu ambao wameufanya wa kutosha na umesaidia timu asilimia kubwa sana kuzichukua kombe zote hizi, utajisikiaje endapo utakuwa umewaongezea lingine tena?
Mi kwamba hiyo kwanza ni malengo yangu kuchukulia timu ubingwa, na ni target yangu mimi kufanya kwamba mafanikio yawe makubwa kwenye timu, na ninapofanikisha mambo mengi kwenye hii timu ndio itakayosababisha mimi nionekane kwamba ni legend ambaye niliokamilika kwa pande zote zile.
Ya, nilitaka labda mashabiki wa R1 ambao wanatutazama moja kwa moja kuelekea mchezo wa fainali wangetaka labda kufahamu kitu gani kuhusiana na mchezo huu ambao unapigwa Jumapili kwenye uwanja ambao ni wa Yokohama.
Mi kwanza ningependa kuambia mashabiki wajitokeze kwa wingi, maana kuwaangusha sisi sio mara nyingi sana, na tulivyojiandaa nahisi kwamba matokeo ni lazima, na sidhani kama panaweza kuwa kashikashi yoyote wakashindwa kujitokeza kwenye fainali hii. Mi ningependa sana wajitokeze kwa wingi na wajaribu sana kufanya amshaamsha wanazokuwaga nazo siku zote. Kama ni mambo yao wanayoyafanyaga si wafanye, maana hili ni swala ambalo ni la kupata ushindi tu mara moja na ili tuje na ubingwa mara moja nyumbani.
Kunakuwa kuna kauli ambazo tunazisikia mara nyingi kwa mazingira hapa nyumbani kwamba ili uwe mshindi wa ligi fulani unatakiwa kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana kidogo na kutozwa, aidha tuseme kutoa rushwa kwa marefari, aidha viongozi wa shirikisho ambao wanaongoza kabumbu. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo swala? Lakini pia wewe ni moja kati ya mabingwa ambao tumewashuhudia kwa siku za hivi karibuni.
Hilo swala kwamba la kusema maswala ya rushwa, mimi sijuani nayo kwanza. Cha kwanza, mi ninachojua mi ni mpira na ndo kitu ninacholilia sana. Na ningependa sana kutoa ushauri kwa walalamikaji. Huwezi ukalalamika kama hutoi kitu. Kwa hiyo hao hao wanaolalamika nahisi ndo wanaotoa hiyo rushwa. Lakini mi kwa timu yangu sijawaga kusikia na sijawaga kuiona. Kama ni kufeli waga tunafeli, na kama ni kufaulu waga tunafaulu pamoja. Kwa hiyo sidhani kama hao maswala ya rushwa kwa Afren kama inafanyika na kama inatokeaga, mi sina uhakika nayo na sidhani kama ishagawahi kutokea. Kwa maana ni vitu ambazo sijawahi kuviona kwenye timu yangu na naona kila kitu kipo sahihi sana kwa upande wetu.
Una kitu gani ambacho mwishoni cha kumalizia ambacho ungewaambia wadau wa soka na timu ambazo zina haha sana kwa kutafuta ubingwa?
Ningependa sana wajikite sana kwenye masuala ya kupenda mpira. Viongozi wetu pamoja na
Mwishoni, ungekuwa na kitu gani ambacho ungewahasa sana kama hasu ambalo ni la bingwa mashabiki, lakini pia timu ambazo zina haha kutafuta ubingwa ili na wenyewe wawe na ubora labda ambao mnao wenyewe R1?
Ya cha kwanza mi ningependa kuwashauri wapende sana kuwajali vijana wao. Kama ni masuala ya vifaa, viatu pamoja na jezi, mipira pia na lishe iwe ya kutosha. Hicho ni kitu ambacho kitawajenga sana kisaikolojia, watajua mpira. Waachane na masuala ya ushirikina nini, hivyo kwenye soka uwaga havipo kama tunavyofundishwa siku zote na walimu. Tunachotakiwa ni kujali vijana wetu na tujijali si wenyewe, tuachane na masuala ya vinywaji, masuala ya wanawake. Tutafanikiwa sana na tutajua kipi tutakachokifanya. Sema tu ni vile hatujakuwa na management ya kutufikisha mbali, ila tukijikita kwa masuala ya hivi, mbona tutapata nafasi tu kwa wepesi. Kwa hiyo ningependa sana kuwashauri sana ndugu zanguni, tupende sana mazoezi, basi huo ubingwa kila kombe utalichukua ukiwa ni mtu ambaye unapenda mazoezi.
Yes, mwishoni R1 wamekuwa ni wazuri zaidi. Uchawi ni kitu gani ambacho kimesababisha wao wawe na ubora zaidi ya timu zote? Aidha mwishoni naomba.